So issue inayotusumbua watu wa biashara za mtandaoni Tanzania ni issue ya internet. Internet ina cost sana au inakuwa slow sana. So mimi nakushare, this is my story ya kutransform kutoka kwenye internet. So wakati ule nilikuwa natumia vile vifurushi vya kwenye simu. Vifurushi vya kwenye simu unanunua labda bando 15,000 GB ngapi ilikuwa 8 si 7. By the time ilikuwa GB 15 mpaka 20, ikapungua mpaka GB 8 7 kwa shilingi 15,000. Nimetumia hiyo ya Vodacom sana. Baadaye nikaona naingia gharama sana. Nikawa nanunua kuna kitu kinaitwa kasi siku 30 ya Vodacom pia. Ambapo kasi siku 30 ya Vodacom unalipa shilingi 50,000 au 80,000 unatumia mwezi mzima. Ila ukitumia kuna size wanakupa ya GB, labda GB 50, 30 au 40. Zikiisha zile speed inashuka mpaka 0.1 Mbps au inashuka labda 1 Mbps. Kwa hiyo speed inakuwa sio kubwa sana. Nikaboeka kwa sababu ya kuupload video za YouTube, kuupload video za Instagram, TikTok, na siku hizi mitandao ni videos. Nika opt, nikaona hii ya Voda itanichelewesha. Guess where I went? So there's a story comes. Nikaenda hapa. Hapa hawa wanaitwa Smile 4G Lite. Smile, nimetumia Smile Internet. Kwa mfano kama rate ya ile Vodacom ya kasi siku 30 kama 10, ningesema labda 6 out of 10 ile ya Vodacom. But from my experience Smile ni 4 out of 10. So no need to say a lot, yeah? So Smile sasa nimetumia hapa for some time, nikaona kwanza this device ina hit, alafu 4 out of 10, 4 out of 10. Now nimetoka kwenye 4G internet and currently nime upgrade into 5G internet. How? Kuna internet providers wengi sana Tanzania, wako wengi wengi sana. So mimi sikwambii ukatafute nani, jiridhishe kama mimi nilivyojiridhisha, lakini what I did, nikatafuta katika TTCL, Vodacom, Tigo Tanzania, everywhere wote, but nilivutiwa sana na service ya Vodacom. Vodacom wana, guys, no affiliation, nakupa tu wewe mwenyewe utachagua cha kufanya. So I contacted watu wa Vodacom, wakaniambia kuna huduma ya Vodacom ambayo wanawapa wafanyabiashara. Utakuwa na documents za biashara, alafu unapewa hiyo internet service. Hiyo internet service sort of VIP service, ambapo all you need to do is unaleta zile document za biashara yako, wao wanakupa device. Device wanakupa for free, na devices zinakuwa kama hii. See, this is a device. Hii ni ZTE device ambayo hii ni 5G. Wakishakupa device, kuna subscription package za mwezi, kuna 120,000, kuna 90,000, kuna 160,000, kuna 300,000, kuna laki ngapi, ambapo pale haununui MB au GB, no, unanunua speed. So mimi sasa hivi currently natumia hii ni 5G internet kutoka Vodacom, ambapo speed yake bana, na nitakuonyesha kwenye simu yangu hapa, nitakuwekea hapa, Rico atakuwekea hapa. Speed yake ina download speed, inakwenda mpaka 60, 30 Mbps kuendelea huko juu, haishuki hapo. Upload ni 30 Mbps, 30 Mbps kupanda juu, yani ni fast. Huyu anaweza ka browse, huyu anaweza ka browse, ana download movie and still unatumia. Why nimemove huku? Kwa sababu ya gharama. Hiyo internet unaotumia sasa hivi unatumia 5,000, 10,000, 5,000, 10,000, zinaongezeka nyingi sana. But with this 5G mimi natumia 120,000 kwa mwezi, ambako ninalipa after matumizi. So mnajuaga ile, so nalipa after matumizi. Alafu pia I do a lot. Ningekuonyesha kamera huku kuna kazi inaendelea, mimi kuna kazi nafanya, my computer kuna kazi nafanya. So everybody is doing everything kwenye hii internet. Kwa hiyo kama mtu mnayenifuatisha, kama mtu ambaye mnasikiza kuhusu mitandao, mitandao inahitaji internet. Kama unaweza kuafford au kama una vigezo, nunua hizi bando za mwezi. Usinunue MB wala GB, nunua speed. Muulize mnauza shilingi ngapi 8 Mbps kwa mwezi, MB 8, speed ya MB 8, speed ya MB 10, speed ya MB 20, speed ya MB 30, mnauza shilingi ngapi? Angalia kiasi unaweza kuafford, nunua. Lakini pia kwa uzoefu wangu, usinunue wifi device kama mfano ya hii. Wi-Fi device shida yake ni kwamba ukiwa una move inaangalia na location. Ukinunua wired device, mfano wale wanakuletea wire, wenyewe mnatumiaga Zuku, unaona Zuku inavyokimbiza kwa sababu ni wired device. Wired inakuwa it's just kwa speed inakuwa kubwa, ila kama mazingira kupata wire yanashindikana, unaweza ukachukua hawa hii ya Voda hawa so far Na speed yao mimi na enjoy sana. Kwa hiyo yale maswali mlikuwa mnauliza Dukahuru, kwani unatumia internet gani? Dukahuru nini? I use this. This is Vodacom ambayo ni natumia bando ya zaidi ya 30 MB. Yani inatumia Mbps, yani ni speed ya kuanzia MB 30. Kwa hiyo nakupa mfano hivi. Nikidownload kitu cha chini ya MB 30, yani nasema download. Nikiklik button ya download kabla sijanyosha mkono kwenye mouse yangu isha download. Ndio maana ya speed ya MB 30. Kwa mfano kama MB 30 na download kitu cha GB 1, gawanya GB 1 kwa hii Mbps 30 kwa muda kwa unapata nita download GB 1 labda ndani ya dakika 3 4 nimemaliza GB 1. Si unanielewa? Kwa hiyo this is the internet natumia ni 5G ambayo kutoka Vodacom, and nimepata experience kama unaoipitia hapo nyuma nyuma, it's too costful, alafu speed ndogo. Did you know ukiupload kitu au video kwenye mitandao, ukiupload na internet ndogo na ile video unaupload ni high quality, baadaye inakuwa inacheza katika low quality. I guess ulikuwa hujui hicho. Nimemaliza. Have any questions, drop kwenye comment hapo chini, usiache kusubscribe. Nitakuja kujibu pia swali la vifaa ninavyotumia kwenye the microphone, cameras, lights and everything. Nitakwambia pia na wapi ambako nimenunua. Until next time guys, stay safe.